Amen. Tusome pamoja. Inasema, Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Verse 47, na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu. Tupatie kwa Kiingereza, tupatie kwa Kiingereza. Kiingereza inasema, my soul magnifies the Lord. My soul glorifies the Lord. 47, and my spirit rejoices in God my Savior. Amen. Tusikie na Kikamba vile kinavyosema. My soul magnifies the Lord and my spirit ngoo yakwa ni kumutai ya Mwĩai. Veva wakwa numutanie Ngai mutangi wakwa. Amen. Bwana apewe sifa. Nataka kuendelea kwa kusema ya kwamba mwanadamu, kama vile tulisema last Tuesday, man is three in one. Mwanadamu ni sehemu tatu katika umoja. Amen. Hata ewe Yesu. Bwana apewe sifa. Na kila mmoja ili agrow akiwa balanced, ili agrow akiwa balanced, lazima ajue jinsi ya kujitunza katika hizo eneo zote tatu. Amen. Mwĩai nataĩwe. Tukasema ya kwamba eneo moja ambayo ina constitute man ni spirit, na tukasema spirit ndio the innermost, roho ndio ile sehemu ya ndani kabisa, ya kina kabisa katika maisha ya mwanadamu. Na watu wengi ambao wameokoka bado hawajaifikia roho yao, yaani anja manage kujifikia rohoni aka exist in the spirit. Watu wengi, our spirits are dormant, roho zetu ziko dormant kwa sababu roho iko deep sana, iko deep sana, na mtu mzembe hawezi akafikia kina cha roho. Amen. Mwĩai nataĩwe. Atukuzwe Bwana Yesu. Then hapo katikati ama hapa, somewhere in the middle we have the soul. Tuko na nafsi, na nafsi tulisema ina constitute of the mind, your thoughts, your feelings and your will. Mambo matatu yana constitute hiyo eneo ya mtu ambayo inaitwa soul. Kwa Kiswahili inaitwa nafsi, lakini Kikamba, 46 years yata ngoo yakwa, ngoo yakwa. Amen. Kikamba kiikila ndeto nzio ya soul. Bwana apewe sifa. Lakini ngoo ni sawa nundu ni part of the soul. Praise the name of the Lord. Then tuko na mwili. Sasa mwili ndio ile sehemu ya nje. Na watu wengi, kila mtu sasa, hakuna mtu ajui kuishi kwa mwili. Kila mtu anajua mwili wake. Saa zile mwili unauma anasema naumwa na mwili, naumwa na jino. Lakini saa ile anaumwa na roho ajuangi. Amen.
Saa ile nafsi yake iko na shida bado hajuangi, lakini mashida ya mwili ni asikia njaa, anajua ni chakula, lakini saa ile roho iko na njaa ajuangi ni nini anataka. Na hakuna kitu kibaya kama kutojijua. Kutojijua ni hatari sana, maana kama hujijui utajitumia vibaya. Amen. Mwĩai ndataĩwe. Bwana wetu apewe sifa. So Mary, maneno haya ya Mary, turudishie tena kwa Kiingereza. Maneno haya ya Mary ama ya Maria yana point ama yanatuonyesha ya kwamba hata watu wa kale, hata watu wa kale, they spoke from different faculties of life. Na kila wakati unapoongea na unaposikiliza wanadamu wakiongea, ni vizuri umsikize anaongelelea akiwa wapi. Anaweza kuwa anaongea tu kama mtu wa, yani anaongea from the flesh. Anaweza kuwa anaongea kitu inakaa deep, lakini ni ya kinafsi tu, ni soulish. Na pia anaweza kuwa anaongea from the spirit. Sasa Mary anasema my soul magnifies the Lord, ama nafsi yangu inamtukuza Bwana. Amen. Haleluya. Nafsi yangu inamtukuza Bwana. So Mary anasema ya kwamba all my being, kile kitu chote ambacho kinahusikana na mimi, body, soul and spirit, kinamsifu Bwana. Amen. Daudi anasema mahali pengine ya kwamba my soul and all that is within me. Maana mtu lazima ajielewe ni nini kile kilicho ndani yake. So Mary anasema my soul magnifies the Lord, kumaanisha mawazo yangu, hisia zangu na ile will, I purpose to magnify the Lord. Then anasema verse 47 kwamba and my spirit praises the Lord my Savior. Amen. Mwana wa Ngai ataĩwe. And therefore all of us ni vizuri basi tujielewe ya kwamba the body has needs, the soul has needs, and the spirit has needs. Na mwili wako uko na mahitaji yake. Ukisikia njaa, mwili hauhitaji maombi, unahitaji chakula. Ukichoka, mwili hauhitaji kusoma Biblia, unahitaji kupumzika. Hata we Yesu. Ukigonjeka, unahitaji matibabu. So lazima tu service miili yetu. That's okay. At the same time, lazima tu service our soul. Lazima mwanadamu ashughulikie nafsi yake. Tumesema nafsi ina involve your emotional being. Amen. Lazima ukubali ya kwamba you are an emotional person. Wewe ni kiumbe ambacho kiko na hisia, na hisia zako ni muhimu sana. Amen. Your feelings are very important. Most of us have been raised and trained to ignore and hide our feelings. Wengi wetu tumelelewa katika mazingira ambako tulifundishwa kukataa hisia zetu ama kuzificha. Hata kama unasikia kulia, unahakikisha haulii na hakuna mtu anajua kwamba unasikia kulia. Amen. Hata ukiaibishwa na mtu, unakaa ngumu, mtu asijue kama unasikia aibu. Mwiai nataĩwe. Hata mtu akikukosea, unahakikisha you act as if haunjakwasika, because we have been taught to hide our feelings. Amen. Lakini ukijifundisha kuficha hisia zako, utafika mahali uwe ni kama una deny, yani unazikataa. You deny that you have a right to feel. But we have a right to feel. Even God feels.
Ona Ngai niwika athata nuthata. Na Ngai akwasika nukwasika. Na endeswa niwendeaswa. Akasema, "This is my son in whom I am well pleased." Huyu ni mwanangu ambaye ninapendezwa. Kwa hivyo Mungu anaweza pendezwa na anaweza, opposite ya kupendezwa, anaweza chukizwa, anaweza kasirishwa na maisha ya mtu. Amen. Mwĩai nataĩwe mũno. So we are created in the image of our God. Vile Mungu anaweza pendezwa, hata sisi tunaweza pendezwa. Vile Mungu anaweza kasirishwa na kukwazika kwa sababu ya mtu, vile Mungu anaweza regret, we can also regret. So we are created with feelings. Amen. And we should not be hiding our feelings. Usifiche hisia zako. Amen. Hallelujah. Mwĩai nataĩwe. Don't hide your feelings. Express your feelings as long as you can express them in a righteous way. Bora unaweza ukafanya nini? Ukadisplay ama ukaonyesha hisia zako kwa njia inayomtukuza Bwana. Hakuna makosa ya kuonyesha hisia zako. Amen. One way of expressing your feelings is to make sure kama mtu amekukasirisha, make sure amejua ya kwamba amekukasirisha. But we don't do that. Wale wanahakikishanga ni amejua, na mtu akikufurahisha unahakikisha amejua. Most of us don't. Maana in Africa we have been raised to ignore our emotions and our feelings. Amen. Mwana wa Ngai ataĩwe mũno. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. Hapo hapo tu kwa soul pako na feelings, that is emotions, then pako na thoughts ama mawazo. Na tukasema ya kwamba man is what he thinks. Mwanadamu ni kile anachowaza. Kwa hivyo maandiko inatuambia that we should mind our thoughts. Tuchunge sana mawazo yetu kwa sababu finally our lives will take the direction of our strongest thoughts. Maisha yetu itafuata mkondo wa mawazo yetu. Kwa hivyo kama saa yote unawaza nini? Unawaza mambo mabaya, bila shaka maisha yako itafanana na hiyo mawazo yako. Ataĩwe Yesu. So we direct our thoughts by making sure we focus on the things which we want our thoughts to look like. Tuna, yani tuketea masũanĩo maitũ maũndũnĩ ala tũkwenda kũvyanana namo. Amen. Hallelujah. So don't allow your mind to dwell on the things you don't like. Zile vitu ambazo haupendi, usiwache mawazo yako ikaa huko sana. Maana kule mawazo yako inakaa, huko ndiko kwako na utakaa kama huko. Amen. Kataa kufikiria wale waliokukosea sana. Kataa kufikiria hasira. Saa yote unafikiria ninaweza ndono iba ni siata, how can I revenge? Alinikosea. And if you think too much about revenge, you will become a revengeful person. Amen. Hallelujah. Ambia mwenzako, tunza mawazo yako, tunza mawazo yako. Na ni vizuri pia kuchukua wakati to evaluate yourself. Unjiweke tu, yani unjisikize masũanĩo maku matukũnĩ methĩte mailye ata. Amen. What have I been thinking about? You will think about the things that you expose yourself to. Ukijiexpose kwa video za nini? Za ngono. Saa yote una watch mavideo ya mapenzi, mapenzi, akili yako itajawa tu na hiyo. Akili, kile macho inakondolea sana, ndicho kinadumu kwa nini? Kwa akili. Na kile akili imekwamilia, nayo maisha inachukua mkondo huo. Amen.
There is a statement I made somewhere na nikaenda nikaifikiria baadaye nikasema that was deep, kwamba everything makes sense if you pay enough attention. Everything makes sense if you can give it enough attention. Hata ushoga una make sense ukiupatia muda mzuri wa kuufikiria, you will begin to see some point. Utaanza kuona sense. So it's about the attention you give to anything. Amen. Mwĩai nataĩwe mũno. Ndio maana Mkristo anafaa kuweka attention ya mawazo yake kwa neno la Bwana. Maandiko inasema, ĩndĩ nũsũanĩ, ĩndĩ kyaũ? Ngoo, mwendavye vaasya ata? Mbuĩ ĩũlũ vaasya ata? Nini yake ĩ mĩaonĩ, ũtanu exactly. Ĩndĩ ũtanu wake wĩ mĩaonĩ yaũ? Ya Yeova. Nĩwĩkaa ata? Come on, nĩwĩkaa ata? Nũmĩsũanĩaa ũtukũ. So, hiyo ni kusema anahakikisha analazimisha mafikira yake iende kwa neno la Bwana. Amen. Anahakikisha ya kwamba mawazo yake inawaza neno la Bwana. Anahakikisha ya kwamba anasoma ama anazingatia neno la Bwana, ndio mawazo yake ikae ikifikiria neno. Amen. Kile ambacho umekaa ukikondolea macho, ukifikiria sana, hata utakapoenda kulala, ndicho utaota nacho. Amen. Mwĩai nataĩwe mũno. Bwana, hebu uliza mwenzako, leo umeshinda ukifikiria nini? Where is your mind? Hii wiki mawazo yako iko pande gani? Hata we Yesu. Na mwanadamu anaweza akapurpose kile atafikiria. You can determine what you will think about. Amen. Ndio maana basi tunasema the admonition of the Bible ama advice ya Biblia kwa mtu wa Mungu ni ya kwamba you should delight yourself in the law of the Lord. Yaani ujifurahishe katika neno la Bwana ili uweze kuiwaza. Kile ambacho unajifurahisha nacho, akili yako itataka kukifikiria. So delight yourself in the law of the Lord. Then na nũmĩsũanĩa ĩ mĩao ĩsu, ĩ ndeto ĩsu ya Ngai, nũmĩsũanĩa ũtukũ. Come on, ũtukũ na kyaũ? Na mũthenya, ndwendee vu mbee yasya ata? Nake. Ya. Nake akethĩa ailyĩ ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ kyaũ? Syĩ manthĩ. Ũla ĩtũ yaw'o ĩtavovaa, na nũsyaa ũsyao waw'o ĩvinda yaw'o. So ni kusema ya kwamba nafsi ya mtu ikifocus on the word of God, hiyo nafsi inakuwa productive. Kwanza inakuwa prosperous. Yaani, na ĩtũ yaw'o ndĩkaa ata? Ndĩvovaa, ina flourish. Ũkwĩthĩa wĩna kĩsũnzũni. Mwĩai nataĩwe. Ana-a-asa, ũũ nĩw'o kweli. Ũkĩsa kũendeea nesa kũnza, tĩtone wendee nesa kũnza, no nginya wĩthĩe ve na kũendeea nesa nthĩnĩ. Your soul must prosper before we see prosperity on your body. Mwĩai nataĩwe. Sasa hiyo nafsi ambayo tunaambiwa mũndũ ũsu tũkwĩwa nake ailyĩ ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ syĩ manthĩ, ũla ĩtũ yaw'o ĩtavovaa, nĩ kũmaanisha nda affectiwa nĩ anything. Hata umukasirishe, hata umukwaze, hata maisha iwe namna gani, hata yani nafsi yake iko steady. Mũndũ wake wa nthĩnĩ ni steady, anafurahia, ako hopeful, ako na tumaini, anaamini. The soul is settled, established. The soul is prosperous. Amen. The soul is flourishing. Amen. Alafu hiyo nafsi tunaambiwa Na nũsyaa ũsyao waw'o ĩvinda ya kyaũ? Ĩvinda yaw'o. So the soul can flourish and the soul can be productive. Mwĩai nataĩwe. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Nafsi inaweza kuendelea vizuri na nafsi inaweza kuwa na uzao. Kama unanielewa, sema amina. Sema amen. So you need to redirect your thoughts. Unahitaji uyaelekeze mawazo yako. Huwezi ukaachilia mawazo yako iende kule inataka. You must every day purposely and intentionally direct your thoughts. We are talking about how to keep your soul. Then number 3, we must also continue to grow and strengthen our will. Kila mtu ako na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake cha kuamua na kutaka. Everybody has the power to decide what they want. Amen. Kila mtu ako na uwezo wa kuamua anataka aje. And many times, kuna many times hata wewe hujuangi unataka aje. Hallelujah. Mala mengi onakundwithe awisi wendata. Mwiai nataĩwe muno. Bwana wetu apewe sifa. Indecision, double-mindedness are signs of a weak will. Kutoamua na kukua haujui, unayumba yumba pande hii na pande ile, ni ishara ya will ambayo haija develop vizuri. Glory to God. We need to get to a point where we do not struggle to understand what we want to do. Iwe unaweza ukajielewa. Many times wakati hujui unataka aje, inamaanishanga you have lost the direction of your soul. You don't know where you want to go. Amen. Na mala mengi twasianetele Ngai, ti Ngai withe awetelete, niwe withe awiyetelete, ona gundu yela. Ndinie mundu mukulia wishiwa wetele Ngai kani weyetelete. Unamgoja Bwana ama unajingoja wewe? Wewe mwenyewe ndio ujielewi. Haleluya. Mwana wa Ngai ayo muno. Bwana wapewe sifa. So a man, kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mwanadamu kinachomtofautisha na wanyama, it is that power to will. Mtu amepewa huo uweza wa kuamua kile anataka. Amen. Na akishataka kitu, when a man has willed and a purpose to do something, then there is a strength ambayo inakuja na that will, ambayo itamwezesha kukifanya. Most of the things zenye tunashindwa kufanya, hatukosi kufanya kwa sababu hatuna nguvu. Tunashindwa kufanya kwa sababu we have not willed. We have not willed. Hatunjataka. Yesu akakuta mtu mgonjwa. Amen. Come on. Akakuta mtu mgonjwa, alimuuliza aje? The guy mwenye alikuwa mgonjwa for 38 years, Yesu alimuuliza aje? Do you want to be healed? Now, hiyo ndio ni Kiingereza ya kisasa. But the old English alimuuliza, willeth thee? Do you have a will? Do you have a will? Are you willing? Are you willing to be healed? Mwe inata yo muno. Ogwa no wende no get and do willing. Amen. Because sometimes we wish. There is a difference between wishing and willing. Na mala maingi twithe about kwa wishing. Hapo I wish, I wish, I wish. But a wish can never mobilize enough energy. A wish will not mobilize energy to perform. But a will will mobilize the requisite energy to take action. A will is a strong force.
Amen. So the soul is pushed in a certain direction by the power of the will. My God. Hallelujah. Nafsi ya mwanadamu lazima at any given time iwe inaelekea katika direction fulani, na hiyo mwelekeo itatokana na will. If your will is strong and it has purposed to pray, you will pray. So kile kinafanyanga uwe umedecide kufanya kuomba masaa fulani na unaweza unapata uwezi ukasustain that rhythm for one week, si mapepo. Mbona mwe kwazia yimwa ti maimu ndabize munano mwe ti maimu, sio mapepo. It is a problem of the will. Amen. You have not trained your will. Mwiai nataĩwe muno. Ei, mwana wa Ngai nataĩwe. Bwana wetu apewe sifa. You cannot change the direction of your life until you engage your will. Hapo tunaongea juu ya soul. Because when Jesus says, "Follow me and I will make you fishers of men," anaongea na nani? Ni nani anafaa kufuata? Ulawa ile kwati ya nu. Yes. Na no tunenania. Anaposema "follow me", ni anaongea na nani? Ni nani anafaa afuate? Unajua mwili huwezi ukafuata, mwili ndo ambako atia. The body follows the direction of the soul. Where you feel like going, that is where you go. Amen. Mwĩai nataĩwe muno. Bwana apewe sifa, wapendwa. So roho ndiyo inaokoka, lakini lazima nafsi imobiliziwe imfuate Kristo. The spirit is what receives the seed of faith to believe and to be saved. Lakini transformation comes from following, kumfuata Yesu. We mwe inata yo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. If you want a big, big theological terminology, kuna kitu inaitangwa redemption. Redemption si kazi ya mwanadamu, ni Kristo anafanya. Nafsi yako inakuwa redeemed by Christ. Amen. Lakini kuna kitu kinaitwa consecration ama sanctification. You become bigger percentages of your life become sanctified the more they are exposed to the presence of God. We, hata we Yesu. In short, the more you follow him. Munisaidie basi tuangalie John chapter 6. John chapter 6. Shikilia tu hapo, shikilia tu hapo ya kwamba roho inaokoka, na mtu akiokoka Yesu anamwambia aje? Mundu atangiwa Yesu amwia hata amwia follow me. Ukishaokoka Yesu anakwambia aje? Follow me. Ni sawa sasa umeokoka, lakini ili ukamilike na kile ulikuwa unatafuta kipatikane, basi kutoka sasa andamana na mimi, follow me and I will make you. Yule ameshindwa kufuata atakwama na ataanza kuwa frustrated katika wokovu. Na be andu aingi matuliku ngoo utangioni. Pale tu penye uliachia kufuatia, hapo ndipo ulizama, na hapo that is where you'll be frustrated. So when we talk about following, hatuongei juu ya kwenda na miguu.
Tumefika John chapter 6, teremka kabisa kule verse 60. Glory to God. Hallelujah. Aha. Soma na mimi hapo. Soma na mimi hapo, inasema aje? On hearing it, many of his disciples said, "This is a hard teaching. Who can accept it?" Kuna kitu Yesu amefundisha. Jesus has taught something. Hajapiga mtu kofi, hajatukana mtu, hajakosea mtu. Amefundisha. Amefundisha. Na what has Jesus done? He has just taught something. Na hajafundisha watu wa mataifa. Anaongea na wanafunzi wake, wale ambao wameokoka na wanamfuata, wako na yeye kila mahali, ndio anaongea na wao, the followers. Amen. Hey, hallelujah. Hallelujah. Aya, hata usiangalie alifundisha nini, utaenda kuangalia hiyo baadaye. Lakini kile alifundisha, maandiko inasema ya kwamba wanafunzi wengi wakaongeleshana katikati yao, wakasema, haya mavitu, haya mambo anaongea ni mazito na ni magumu sana, hakuna mtu anaweza, number one, kuyaelewa, na number two, kuya practice, na number three, kutembea ndani yake. In short, inamaanisha wanasema kama ataendelea kufundisha hivi, mimi ninabaki. So ĩla mũndũ wekaa kwatĩĩa Yesu, eka ethĩa ekĩte ata? When you stop following Jesus, what usually happens to you? You encounter something which you cannot understand. Hata ukisikia ati walinikwasa, ndio walinikwasa, na mimi nikawacha. Hakuna mtu anakukwazanga. Ni kitu inatendeka katika maisha yako ambayo huwezi ukaielewa. Na ni nani hawezi akaelewa? Your soul cannot understand. Your feelings cannot process. Your reasoning cannot process. And your will cannot overcome. Kwa hivyo unakwama. Kwa hivyo watu wengi hawakwamishwi na kukosewa na mtu, wanakwamishwa na kitu ambacho hawawezi wakaelewa. Tuendelee hapo chini. Yesu akaelewa ya kwamba wamekwazika na kile amefundisha. Aha. Akawauliza aje? Soma hapo chini. Aliwauliza aje? Does this offend you? Yaani, haya mambo nimeongea, kwani inawakwaza? Ehe. Tuendelee 62. Yesu akawauliza, na je, mtakapoona Mwana wa Mungu akifanya nini? Akipanda na kurudi kule alitoka. 63. Roho ndiyo inapatia nini? Sikiza, Yesu sasa anafundisha kitu. Anawaambia, roho ndiyo inapatia mtu uzima. So roho yako ikiwa haina nguvu, utakwama. Roho yako ikiishiwa na nguvu, utakwama. So anawaambia, roho ndiyo ipeayo mtu nguvu, na maneno haya ninayowaongelesha ndiyo roho, na ndiyo yanapea roho yako nguvu za kuendelea. So mtu ambaye anaignore neno kusoma na neno kusikiza mahubiri, anakataza roho yake nguvu za kumsaidia kuendelea. So Yesu akasema, haya maneno ndiyo roho na ndiyo nini? Ndiyo uzima. Alafu akawaambia, mwili, the flesh profits nothing. In short, anawaambia, mnaweka bidii Kwa mambo ya mwili, chakula cha mwili, chakula ya mwili, lakini mnasahau, mna neglect your inner man. 64, 64, twende, twende 65, twende 66. Aya, soma na mimi sasa. Soma, soma. Wakati wameshindwa kuelewa, what did they do? Soma, what did they do? Soma, tusome pamoja. From this time, many of his disciples turned back and they no longer followed him. By the time waache kwenda na miguu, walianza kuacha kwenda wapi? Yeah. So when the soul has turned away, the feet will follow. The direction of your life will go where your soul has gone. Glory to God. Come on, Bwana apewe sifa. Now, ni nini iliwakwaza? Kwa maana walishindwa kuelewa. Hakuna kitu ingine, walishindwa kuelewa. Sijaelewa kwa nini mtu ameokoka akose pesa. Sijaelewa kwa nini mtu wa Mungu akose chakula. I cannot no, I tell you the truth. It is lack of understand. When you cannot understand, yani kileko chaku kiambo connect the dots, then your soul will stumble into darkness. Na bebina kwa hatia Yesu utakuelewa. Mwe inataiwa. Mwana wa Ngai ndataiwa muno. Bwana wetu apewe sifa. Nataka ushikilie hapo, I'll come back there. So wakaacha kumfuata. When your soul encounters some darkness, you start finding it difficult to go with Jesus because it is your soul that must follow him. Nafsi yako ndio lazima iendelee kumwandama. Then verse 60, 67. Haya, turudi hapo 67, 67. Haya, Yesu sasa akageukia wale 12, maana ndio wamebaki sasa. Akawauliza, aya, na nyinyi hamtaki kwenda? You do not want to go? Mumebaki kwa nini? Ehe. Angalia vile Petero alisema aje? Soma na mimi. Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal. Twende kwa nani? Tutaenda kwa nani? Na wewe ndio ulio na nini? Na maneno ambayo inapea roho ya mwanadamu nguvu za kuendelea. Amen. Twende kwa nani? Wewe ndio uliye na maneno ya uzima wa milele. Mwiai nataĩwe muno. Bwana, kwa nini hao walikaa? Why did they stay? Why did they stay? They stayed because there is something they understood. Amen. Mwĩai nataĩwe. Tumalizie na is it Matthew? Yes, Matthew chapter 18. Matthew chapter 18. Is it chapter 18 ama chapter 16? Eh? Yesu anawauliza watu wanasema mimi ni nani? Eh? Watu wanasema mimi ni nani? Wakasema Eliya nini nini nini. Alafu akauliza na nyinyi mnasema aje? 16. 16. Haya ni hapo 16. Twende hapo sasa kwa hiyo discussion. Wakamwambia Peter alimwambia aje? Teremka, teremka kidogo. Twende 14. Simon Peter answered, "You are what? You are the Messiah, the Son of the living God." Then 17, Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven." Mwĩai nataĩwe. Mwana wa Ngai ndataĩwe. Bwana wetu apewe sifa. Sasa this is what I was trying to say, ya kwamba Many times, many times ni lazima tuelewe ya kwamba there are things about this life and about God that will be above our comprehension. Kwa hivyo kama utategemea kujua kwako, utakwama. Amen. We must have another set of knowledge. Lazima pawe na kujua kwingine ambako hakutokani na mwanadamu. Ndio pale umekwama, hiyo kujua yenye inatoka kwa Mungu ikuangazie, uelewe, ndio uendelee. Maana mtu aendeleangi kabla hajaelewa. Ona walewe, mtu kabla hajaelewa aendelee. Pale penye uliacha kuelewa, hapo ndipo ulisimamia. Mtu anaweza, unakuja church, unaimba, unatoa sadaka, lakini the true movement, kule kwenda progress ya roho iliishia penye uliachia kuelewa. Wone mwambele wono nasi. Mtu anaweza kuwa anaendelea na mambo ya kanisa. Ukwa maundu ma kanisa timo mangai. Ithandu kwatasi. No withie wendeo kutabania, wendeo kwina, wendeo kuka kanisani, wendeo kumia kilungu cha 10, lakini ukwithia nafsi soul yaku pe bandu yakwamie matukuni paina progress, ndwendete thayuni wa veva. Nundu vala waekie kuelelwa, where you stopped understanding, that is where your spiritual movement stopped. Amen. Hallelujah. Mwana wa Ngai ataiwe. So sasa Yesu akauliza Peter, akawauliza watu wanasema mimi ni nani? So wale wakasema kile wanasema. Peter akaulizwa, na nyinyi mnasema aje? Akasema wewe ni nani? Wewe ni Kristo, Masihi wa nani? Wa Mungu. Yesu akamwambia, huo umanyusu, that kind of knowledge, hiyo elimu uko nayo, haujasomeshwa shule. Watu wa Mungu, mambo yale yatatutofautisha na watu wale wengine, yatakayofanya mioyo yetu iwache kukwama, iwe inaenda na mbele, ni maarifa ambayo itatoka out of ourselves. Glory to God. That is why the soul must be taught of God. Lazima nafsi ya mwanadamu ifundishwe na Mungu. Ngai nũmanyĩasya mũndũ. God teaches people. God must teach somebody and train you. Sasa Petero hapa amejibu, so amejibu jibu ambayo hakuna mwingine alikuwa nayo. Naye Yesu akamwambia aje? Yesu akamwambia, kile umesema nduna kibundiswa nu ni mundu, indi wakibuaniswa nu ni Asa, Asa wakwa ula wikala chauni itune. Na bwithe amwe ata amwia, and I tell you, Peter, on this rock, amwia na yu ibiani isu ya chao ya kumana, exactly, katika mwamba huo wa maarifa yanayotokana na ufunuo, hapo sasa I will build you. Yesu alisema follow me and I will make you. Na sasa anasema the only way I can build you up is when you get to the place where you can understand beyond what others understand. Na kile chenye mwanadamu hawezi kuelewa lazima Kristo afunue. Na kile kinaitwa ufunuo, wacheni niwaambie, ufunuo haimaanishi kitu mpya Mungu amelete. Ufunuo inamaanisha kitu tu ambayo umekuwa nayo lakini hujakuwa ama umekuwa ukielewa kwa njia ingine. Na Mungu anafungua macho yako, unaanza kuielewa kwa njia ingine.
Revelation haimaanishangi ya kwamba umani ndwipo. Knowledge is always there. Mtu ndiye anakuanga ako na tutu kwa macho. Mundu no with akiswanio chake kikitata kikitwa basia ukwithia ndo kwatasi. So revelation is the time God takes away the veil from your eyes na unaanza kumwelewa mke wako vizuri. Hiyo ni, that is a revelation. That is a knowledge that come, Mungu amekusaidia kuelewa. Na wale ambao wanapokea maarifa kama hayo regularly hawakwami rohoni. Mekwama bebana. Wale ambao wana encounter such experiences. O kanisa otu hapo, ugwe no wikala kanisa ni taba, lakini ugwithe andu kwata se kila chende. Na muthe no umwe ti kanisa waliuka ekangutabie, hakuna kitu inabadilika, macho yako ndio inafunguka, unaanza kuona vitu tofauti. That's it. Mume wako will not change. Wewe ndiye utakayefunguka macho uanze kumuona kwa njia tofauti. Because like they say, what you see is what you get. Kile unachoona ndicho utapokea. Kama unaona mjinga, atakuwa mjinga tu. Atakuwa vile unamuona. Amen. Come on, hallelujah. Mwana wa Ngai ndataiwo muno. Mwiya inataiwe. Hallelujah. So things have no problem. Mambo hayana shida. Shida yetu ni macho yetu ndio imekataa kuona vitu na perspective tofauti. But kwa wale ambao wanatafuta, alamenda kumana. Maana revelation does not come to those who are not looking for it. But somebody who is intentionally willing to understand and to know, God will make sure He will open their eyes and they will see things differently. Bartimayo alikuwa katikati ya watu, lakini alikuwa haoni na haelewi kile kinaendelea. Si kwamba kulikuwa na shida, yeye ndiye alikuwa haoni. Na Yesu alipomguza macho yake akasema, sasa ninaona. The Bible, what does the Bible say? Na ndabie yaitiata. And from that time, muleamana bune bone, na kutoka siku hiyo akamwandama Yesu popote alipoenda. Kwa kila chatumaswa atathina Yesu bumbeni ni chao. Ya, ni kukosa ufunuo. So revelation brings understanding. Understanding convinces the soul. When the soul is convinced, it follows. Nafsi ikielewa inafuata bila kung'ang'ana. Mwana wa Ngai hata iwe. Kabla nafsi injaelewa, hata upige na kiboko haifuati. Ala. Mwana wa Ngai hata iwe muno. Bwana wetu apewe sifa. So when we talk about following, it is your soul that must turn towards Christ through knowledge, amen, and grow in him by revelation, by revelation, by revelation, by revelation. Lakini we, nafsi ikiwa haijaelewa, na dawa ya nafsi ni knowledge. Knowledge ndio inaangazia nafsi na inaishawishi, ndio nafsi ikubali kwenda maombi. Ukiona unashindwa kwenda na maombi, hata wewe unajua unafaa kwenda, lakini nafsi yako bado haijashawishika. Ngoo yaku ndinaweza kwikara kwisubika kana be bata wa chao Wa kuthi mboya. Amen. Lakini muthenya ula metho makavingũka welewe na ũkĩmanya nesa yu pate kũtavw'a nĩ mũndũ what prayer means to you, your soul will go when nobody has told it to go. Once the soul has understood, it does not struggle. But the only force that moves the soul is knowledge and will. Ni kujua na kule kutaka. Maana nafsi ikijua huwa inataka kufanya. Pale popote penye umezama, there is some knowledge you require. Hiyo knowledge unaweza ukaipata through studying scriptures, through listening to messages of preachers. Na uking'ang'ana uwe bado hujafikia, then there is extraterrestrial knowledge which only Jesus can give. Na Kristo kwa uweza wake ata open macho yako na utaanza okindutu anacho uchambe ochele wondungi. Yeah. Hata hiyo nyumba yako Kristo anaweza akakufungua macho ukaielewa tofauti. Obutinda. Noko na wabanga sindu kukekala te kundu kungi. Na no bala ukitie kukwata Kristo akitie kubingwa kiliko wele wakwata ka revelation. Revelation is the driver of born again life. Mtu ameokoka akikosa ufunuo anakwama na maisha yake inakosa ladha. Amen. Bwana apewe sifa. Anazo tangio bateno bwanio ndutonyeka. Ndutonyeka. No bwanio uka kwa mundu lo kwenda kumanya. Oyu wile nthibu kwaku ukikulia yo nombe yakwa ndio ni bandi nombe yakwa ndio na ile nesa. What can be done? What can, if you are there and you are asking questions, you want to know. I tell you the truth. Jesus does not disappoint the soul that is looking for knowledge. Either ukisoma maandiko, kuna maandiko katakugonga usikie kama kufungua akili, ama mhubiri akihubiri kuna kitu atasema usikie akili yako imefunguka na imeelewa, ama ukiwa tu pale una meditate, unafikiria, suddenly utapata akili imefunguka na umeanza kuelewa. Na ukielewa unafanya, na ukifanya mambo inabadilika. Lack of revelation is leads to a tiresome life. Inakufanya na hiyo kuchoka ni nafsi wanga imechoka. The soul cannot operate without the light of knowledge and revelation. Kutosheka na patupu ni kitu kibaya. Kwani wane bathei ni kindu kithuku. Nundu Yesu aise nundu ulomanza akekata. Akona atafutaye atapata. Are you looking? Are you searching? Pe kindu manza. Shida yetu ni kwamba hakuna kitu tunatafuta. Hakuna kitu tunatafuta. Everything exists in layers. Get this, not malizia. Everything that comes from God, it exists in layers. Na Mungu anaifichua in layers. Even saa zile umepata ka ufunuo mpya, ni kalea tu. Ni layer ithi ayumalukwa na ona bu uthekea yu kwazi no akwata obuani. Ona kau kailo kupetangwa kwa wethe ni layers and layers and layers and layers, and you will keep on peeling the layers until you die. You can never, never, never dig out God to exhaustion. Ndo ambapo ikulangai mapenji zingine wa mubicha mwisho ati upate penji inasema end kwa Mungu. Kwa Ngai umubike mwisho with the wa study view. Ha, my friend, you are lying. The things of God are deep. Mtu ndiye atapekua, apekue, apekue mpaka penye yeye hawezi pita mbele ya hapo. Aachie wapi?
Even your wife exists in layers. Saa ila ũkwona ũmwĩsĩ mũno kwasya, "Ah, ũsu namũmanyie vyũ." Nĩ ũtumanu yu wĩ naw'o. Nũndũ ũtumanu wa kĩlĩko kyaku kĩvw'ĩkĩtwe tũtũ kyona ki mwisho. Kalea kau kapetwa, you will see a totally different person. Yeah. No kĩkatosoea pau, kangi kevw'ĩkũlwa. Ũkĩthĩa aya, ũkyona ta wĩsĩ kangi, kangi. Revelation is the treatment ya mazoea. Ngai o make sure tũyũsoea. Ũko mũndũ nũsoea, ona kanisa wĩ ũsoea. Ũkwĩthwa na pastor etabania nũasoe. Pastor atavanasya kĩlĩko kya kwanza kwamba kũthi kalundu kĩtu na kĩsyo kwa pastor atavanĩtye. Nũndũ nĩwasoe, nĩwasoe, nĩwasoe. Umezoea tu. Lakini siku ile Mungu atafungua macho yako, mazoea itoke, uanze kuona vitu mpya. Amen. Haleluya. Na wakati Mungu anafungua macho yako, unamwelewa mtu tofauti. Kama ni mume wako, Mungu amekufungua macho ukamwelewa tofauti. Si yeye anafaidika. Wewe mwenye umemwelewa tofauti, wewe ndio unafaidika. Revelation benefits the one to whom it has been revealed than anybody else. Amen. Revelation will make you follow more, even in a more interested way. You will be interested to know more and more and more. And your soul will be moving towards Christ continually, continually. Na nafsi ambayo inamwelekea Bwana kwa hiari kila wakati, hiyo nafsi itashibishwa na Mungu, hiyo nafsi itanawiri. Asya akethĩa ĩilye ta mũtĩ ũvandĩtwe ũtee wa mbũsĩ, ũla ĩtũ yaw'o ĩtavopa. Mũndũ ũsu ndang'ala, ndakaũkĩwa, ndalela ta ũngũ. They are forever flourishing. Na maisha yake itaanza kuwa na uzao. Ũkwĩthĩa twendeete nĩtũkwona kĩndũ kĩna waumĩlya kyumaalũka. Twendee tũkyona kĩndũ kĩna wakwatĩthya nthĩ kya kinya nthĩ. Twendee tũkwona kĩndũ wapambana nakyo nginya kyongama. Twendee tũkwona kĩndũ wokitana nakyo nginya kyongamya. Ũkwĩthĩa ona atia nĩkĩkũngama kĩkyoka. That is fruitfulness. Fruitfulness is when we look behind your life and we can see things that are standing even in your absence. Na ũkasyaa ĩtunda yaw'o ĩvinda ya kyaũ? Yaw'o. Mwana wa Ngai ataiwe. Mwana wa Ngai na ataiwe. Haleluya, watu wa Mungu. So the soul is a very important component in the process of redemption and consecration. Nafsi ĩtesĩte kwĩsũvĩka ũtangĩĩo ndũmbikamea complete. Kabla nafsi haijashawishika na ifuate willingly, salvation is not complete. Ufrustrate because you know the ideal, but practice is far away from the ideal. When practice and ideal are way apart, hapo katikati pekala ĩtwĩkwĩtawa frustration. But revelation brings the practice closer to the ideal. So you always feel energized. Unasikia saa zote unaendelea vizuri. Naendelea, naendee nesa, ninaendelea kukaribia, I'm becoming perfected. Kristo ananikamilisha. Pale nilikuwa jana, sio penye niko leo. I'm moving forward. There must be an inward movement yenye hata wewe unaisikia. I'm moving, naendelea. More light is shining on my soul. My soul is more willing than ever to follow Jesus. If your soul is struggling, it is a sign that you are moving backwards because understanding has left you. Mungu atusaidie. Nafsi yangu yamtukuza Bwana.
Meva ma Catholic. Nafsi yangu yamtukuza Bwana, roho yangu inafurahi. Amen. Mwe inata iwe. Until your soul wakes up on its own and begins to magnify God. Thayu wa no withe wi mutangie, lakini witha thayu waku ndwesa kwitikilana na kindu ki. We mutangie wo veva kabisa ni wisi kwi Ngai na kwi tutekathi, lakini thayu waku yu ta mundu ukwitha ndwesa likapini. Amen. Amen. That is when you struggle to follow God, because it is the soul that follows. The soul must be persuaded, it must be convinced, and there is no other way than the knowledge which comes by seeking or by revelation. Knowledge enlightens the soul. And once the soul is enlightened and persuaded, it hakuna kitu chenye nguvu like a soul that has understood. When the soul has said yes, huwezi kuizuia. Ndugu akaimba wimbo akasema, my soul say yes, say yes, say yes. My soul said yes, said yes to the Lord. Nafsi yangu imeshasema ndio. Nafsi ikisema ndio, basi basi. Sasa hapo ndio unaonanga mtu amekuwa aking'ang'ana na wokovu, anang'ang'ana na mambo ya Mungu, ni kama amefika kwa mteremko sasa. Siku hizi asumbuliwi, hakuna mtu anamsukuma, hakuna mtu anamkumbusha kuko na ibada. Unapata siku ya ibada yeye alifika. Na akifika kwa ibada angojei aongozwe. Yeye ameanza tu kuabudu kwa sababu nafsi yake ina flow ikimwelekea nani? Kristo. Amen. Indi na the nafsi itembi subiku ithi aibia usukamie kiteteni. Nafsi itekirara itembi subiku neketikila ithi aibia usu ukamie chauni kiteteni. Ona wapindwa, ona wakulumania nduma ukwitha wibo usuwo wibo, lakini ndukwikala umekwama. Na iwe thea mundu nuni mutangie ebu kanisani, lakini ambie tosu ukwamie chauni kiteteni nde undu ukwenda ona watabuo bo kabisa ucio ona kwa ona toba eta no kuona oka eboe wa uchona tawatetheka wichetela wone mawaliuku kwithia paingwa indu esu ikawata no ikiwe kibubu nzini. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Amen. That is why we need more and more knowledge of the things of the Spirit. Na kama hatuwezi pata kwa Biblia ama kwa mahubiri, then we should lift up our eyes and trust Jesus for a revelation. There is nothing as transformative as a revelation. Na thayu wa mundu wendeaswa ni to revelation tu. Those moments of encounters, they are what marks your spiritual progress. Without them, you are not going anywhere. Amen. Amen. Na siinue mikono tu, mwambie Bwana akupatie ufunuo. Mwambie tu Bwana nipatie kufunua.
Open my eyes. Give me the revelation I need. Give me to understand. Nipe kuelewa, nipe kuelewa. Nafsi yangu ikuelewe Bwana, roho yangu ikutambue. Nafsi yangu Bwana ishawishike. Unipatie Bwana nafsi yangu ikaelewe, nafsi yangu ikatambue, nafsi yangu ikatake, ikatamani kuenda na wewe Bwana. Nisikwame, nisizame Bwana, nisizame katika maisha yangu ya wokovu, nisikwame, nisikwame. Usiniache nikwame Bwana. Kwa ufunuo wako Bwana, fungua macho yangu, nipe kuelewa, nipe Bwana kujielewa, nipe kuelewa kile umeniita nifanye, nipe kuelewa Bwana kile umeniitia, nipe kuelewa kile ninastahili kufanya, nipe kuelewa Bwana kila hatua ninastahili kuchukua. Bwana nifunulie, open my eyes. Naomba neema ya ufunuo, uniwezeshe Bwana, unisaidie, unipe kuelewa Bwana. Natamani nikuelewe, natamani nikujue, natamani nikuone, natamani Bwana nikuelewe, nielewe kile nafaa nifanye, nielewe kile nafaa nifanye, nielewe vile nafaa nikutumikie, nielewe hatua nafaa nichukue, nielewe vile nafaa nifanye na watu fulani. Nipatie kuelewa hata pale nimekwama, hata pale nimezama, hata pale Bwana sielewi, hata pale nimeshindwa kutambua, hata pale nimekwama, unipe kuelewa Bwana, unipe kuelewa katika jina la Yesu. Open my eyes, give me a revelation. Take away the veil. Ondoa pasia inayonizuia kuelewa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Nipe kuelewa, natamani nielewe hata watu ambao siwaelewi, unipatie kuwaelewa. Ninatambua ya kwamba watu sio shida, shida ni mimi. Macho yangu yakiwaona vile wanafaa waonekane, Bwana, mambo yangu itabadilika. E Bwana unisaidie, e Bwana unisaidie, e Bwana unisaidie Bwana. Thank you Jesus. Thank you Lord. E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandie, E Bwana, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandie. Sema e Bwana,